Hajapumzika. Tumesimika, huyu ni Nyamwika, the king of Bongo Flava.
Hilo jina umelitoa wapi?
Okay, bana Harmonize, hongera bwana.
Huyu ni mfalme wa muziki.
Jana Watanzania wamefurahi, Kariakoo wamefurahi kwa sababu katika haso zako umesema Kariakoo umetembea sana na wana Kariakoo wamefurahi. Umefurahia mapokezi wa Tanzania waliokupa na wako so excited na wewe.
Yeah, kabisa. Mungu ni mwema, nawashukuru sana wote ambao wamejitokeza. Yeah, shukuru.
Okay, sawa. Unahisi bado una deni kwa Tanzania kuleta tuzo nyingi?
Kubwa sana, inshallah panapo majaliwa mwakani.
Okay, sawa. Mapokezi yamekuwa makubwa sana. Ulitarajia mapokezi yatakuwa kama yale kwa raia na pamoja na viongozi BASATA walijitokeza?
Hapana, sikutarajia, lakini niliwish na niliwish ya kila msanii kupokelewa kwa sababu nakwambia ufalme unaanzia nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana wote wamejitokeza, viongozi wa serikali, taasisi maalum na mashabiki.
Okay, sawa. Watu wengi wamejitokeza jana na miongoni mwa watu ambao walikuwa na kupigania sana ni DC Mwijaku na alifurahi sana. Maybe neno lolote kwa Mwijaku kwa namna ambavyo alikuwa anakupongeza jana na kukupambania kuhakikisha kwamba haujisi mnyongo kule ambapo ulipo Marekani.
Mimi namshukuru sana, namshukuru sana na Mwenyezi Mungu ambariki sana. Unajua ana vitu vingi, ana watu wengi, lakini mtu akichukua muda wake na kuzungumza mazuri yako ni swala la kushukuru Mungu.
Okay, sawa.
Mapokeo yalikuwa makubwa sana na nimeona pia una surprise ya albamu mpya ya Visit Bongo. Nimeona pia, nimependa kile ambacho umekifanya kwenye cover ya album.
Artwork inaitwa
Yes, artwork ni nzuri sana. Ningependa nisikie matarajio au vitu ambavyo vipo kwenye album ni kuhusiana na muziki wa Bongo Flava peke yake au ni nini ambacho kitakuwepo kwenye album?
Sasa nikiongea sitakuwa nimemaliza sasa utamu wote. Albamu inatoka Ijumaa. Actually ni Alhamisi saa 6:30 usiku.
usiku.
Yeah, kwa hiyo baada yes.
Weka bando, weka bando.
Yeah.
Okay, sasa hapo nakuja. Harmonize, umekuwa ni msanii ambaye mara nyingi unapenda kutumia maybe icon zetu Tanzania. Maybe kama ya Visit Zanzibar. Sasa hivi ukienda Zanzibar, nilienda Zanzibar last week. Na hii ndio ngoma ambayo inachezwa muda mrefu sana. Uko proud na unahisi kwamba bado unahitaji kuipromote nchi yako kwa namna kubwa sana. That's why unatumia majina ya Kitanzania hata kwenye ngoma zako mengi.
Yeah, for sure, kwa sababu huwezi kubadilisha. Harmonize ni Mtanzania na huwezi kuibadilisha hiyo. Kwa hiyo muda wote najaribu kujitahidi kwamba napopata nafasi basi nitumie talent yangu at least kuiwakilisha taifa langu kwa sababu mimi ni Mtanzania and I'm super proud to be Tanzanian.
Okay. Sawa. Moja ya kitu ambacho nadhani wengi tulikuwa surprise siku ya jana ulipost kwenye Insta story yako, ulipost video nyingi actually, lakini pia usiku kaja ukapost picha ya mrembo. I don't know.
Mngetuambia kuhusu Taifa Stars leo inacheza. Mnashindwa kumuuliza kuhusu Taifa Stars leo inacheza usiku. Kwa sababu ni mzalendo wa kweli. Muulizeni swala la Taifa Stars leo inacheza na Morocco na tumeona hakimu ameingia. Vipi ushauri wako au ujumbe wako, salamu zako kwa Taifa Stars? Ndio maswali ya msingi hayo.
Okay, sawa.
Okay, sasa taifa utakuwepo leo kusupport wanao wakina Samatta, wakina Ongea.
Of course hapa naenda taifa moja kwa moja. Yaani hapa mimi nikitoka hapa, si umeona timu hiyo? Tunaenda kuangalia mpira tuwezi na tuna win.
Okay, sawa. La mwisho kuhusu your fans wakae vipi kutegemea Visit Bongo kwa sababu ndio kitu ambacho wanakiwaza.
Subiri Ijumaa. But trust me, it's an amazing album.
Kwamba moto utawaka.
Thank you so much.
Bad.
Sio unauliza, sio unakuta. Haya mafanikio ya mziki huu sasa hivi tunasema asante kwa Harmonize, asante kwa Konde Gang. Hatutaki kusema maneno mengi. Tumwambie asante kwa heshima aliyotuambia. Na wakumbusheni, Kariakoo, mtu wa kwanza kuijaza Kariakoo ikashindikana ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 saa 7:15, wakati anatoka kuja kuleta kuambia Watanzania sasa sisi tumepata uhuru. Aliambatana na mishonari Mjerumani mmoja anaitwa Richard Burton, muasisi wa kitabu cha Love of My Life. Wakati wanashuka wanakuja pale, watu walikuwa wengi wakimshangaa kwa nini Mwalimu Nyerere anaongozana na mzungu ambaye alitutawala. Yeye alikuwa anataka kuonyesha ishara ya upendo. Ile Kariakoo zamani ilikuwa jangwani, yote ikajaa, yote ikajaa, watu wamefurika kweli kweli, imejaa. Kila mtu anashangaa Mwalimu Nyerere. Mtu wa pili kuijaza Kariakoo ni mchezo wa mpira. Yanga walivyopita pale, Simba walivyopita, waliijaza Kariakoo. Mtu wa tatu ambaye anaingia kwenye Hansard ya nchi hii, taifa hili, kwenye mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Ilikuwa saa 7:15 kama Mwalimu Nyerere wakati anatoka nje kuja kuwaambia Watanzania tumeshapata uhuru, akiambatana na misionari anaitwa Richard Burton ambaye ni muasisi wa kitabu cha Love of My Life. Nenda kasome kile kitabu page ya 45. Yule bwana ame add value kwa namna kitu au mapokeo aliyowapata Tanzania baada ya kukanyaga ardhi ya Tanzania na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio alichokifanya juzi Harmonize pale. Na ndio maana mimi nimemsimika kuwa leo anaitwa Nyamwika. Kwa sisi watu wa Kigoma, Nyamwika ni mtu alofanya kitu extraordinary. Ni lidubwasha lililoshindikana, lidubwasha kubwa ambalo halina mipaka. Yaani lenyewe limeshajiwezeka. Sasa hivi Harmonize sasa hivi nimemshauri zikitokea tuzo awepo tu ili kuhakikisha na huko underground wanapenda.
Vijitu hivyo.
Lakini kwa alichokifanya na namna mapokeo yalikuwepo, Tuendelee kumheshimu. Na hii salamu iwafikie. Hizi ni salamu ziwafikie watu wote walikuwa wanambeza na wanamchukulia ndivyo sivyo Harmonize. Salamu zimewakuta. Umeona wameanza nayo kuhamia upande wa mapati mfululu. Umepata? Niliwaambia lazima wakopi na kupesti katika maisha haya. Lazima wakopi na kupesti mapati mfululu. Wana sasa hivi wamehamia kwao sasa. Umepata? Kwa hiyo maisha mkae mkijua maisha kila kitu kina wakati. Wakati wako ukiwepo utakuwepo, wakati wako ukipita umepita.
Okay.
Wakati, ngoja nimalize. Wakati ukipita umepita. Mwambino hatukatai. Kuna mazuri aliyafanya, lakini wakati wake umepita. Zama hizi sio zama hizi za kwanza kuweka, bado una zama za kuweka mimeno, zama za kuweka unavaa miwaya, unavaa minini, hizo zama zimepita.
Wakati wake binafsi
Tupe content. Yaani wewe Mwambino ukimtoa meno, ukimtoa zile miwaya anayovaa, ukimtoa nini, ana kitu gani kingine? Na kuna hoji nyinyi waandishi, lazima muwe real.
Ana jina.
Jina liko wapi? Jina sio kwa hapo useme kila mtu anao. Mimi mwenyewe nina jina. Mimi nina jina. Dada Mkenya, come. She's coming from Kenya. She knows me Mwijaku. Huyu hapa. Kwa mimi, are you coming from Kenya?
Yes, of course.
She's coming from Kenya and she knows me. Kafika kusema Mwijaku, I'm happy to see you.
Yeah.
Kwa mimi na Mwambino nani mkubwa sasa?
EC.
Sasa asante my lovely sister.
I'm happy to see you, but I wanted to tell Harmonize nimechora tattoo yake lakini nimekosa.
You see? Show me.
Here.
Where is it?
Yeah.
Vua tuone.
Angasogeza kidogo Kiswahili.
Ah, chini tu.
Kidogo tu, kidogo.
Ah, kidogo tu hapa eh.
Lakini sijapata nafasi.
Ah, umeandika hapa eh. KC.
Ameandika Harmonize.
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 Harmonize alafu Konde Boy.
Konde Boy, wow.
Yeah, lakini sijapata nafasi.
Mapenzi ya kweli.
No, no problem, usiwe na shaka. Umekutana na mimi ni balozi wa Konde Gang. Kwanza ni kushukuru kwa ulichokifanya, una upendo wa dhati. Lakini lingine zaidi nikwambie tu, kwa kila jambo jema unalofanya kwa Harmonize, Mungu atakulipa. Kwa kila upendo.
Nampenda, yani nampenda sana. Alafu pia nimefanya cover yake hii hapa inaitwa Ndia X. Unaona mpaka screen yangu ni Harmonize. Nimepiga cover yake ya nyimbo inaitwa Ndia X. I wanted to tell him lakini nikakosa nafasi mpaka picha yake na yangu hapa. So nimejaribu tu lakini yeah.
No problem, no problem. Kwanza I'm so happy. Mimi niseme on behalf of Konde Gang, thank you very much. Thank you for that what you have done it.
Thank you too.
Umefanya nyimbo lakini good enough. Umeenda umefanya extraordinary, umeenda kuandika jina la Harmonize.
Yeah.
Lakini sasa la mwisho ni kushauri. Next time usiandike jina la mwanaume kwenye mwili, kwa sababu wewe utakuja kuolewa, utakuja kupata mume, utakuja kuwa na familia. Mumeo ukimuoa atajifeel guilty kila muda akiona tattoo ya mwanaume mwenzie, tena umeichora mgongoni. Unajua wanaume wana vitu vingi, wana mastaili mengi, labda kila mkilala ukigeuka mgongoni akiona jina atakuwa anaumia. Next time show love, lakini usiandike jina kwenye mwili. Labda unaweza ukasema nampenda Harmonize, kama hivyo umeimba, that's very good.
Sawa. Sana nampenda.
Ukiimba very good, lakini au ukisema unaenda kutoa chakula kwenye nyumba ya watoto ya labda watoto wasiojiweza, watoto na maisha magumu, ni vizuri, unakuwa unamwakilisha wewe. Ukiimba, ukiwa unafanya harakati zote za positive kwenye jamii, inakuwa inajenga kuliko ukijichora. Si of course hujakosea, lakini next time usiandike jina.